Tukio ambalo kauli mbiu yake imeelezwa kwamba ni umoja na ushirikiano kama nguzo ya mafanikio katika kazi yenu. Ndugu zangu, kupitia fursa hii, takwimu za taifa ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, yani NBS, kupitia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, vijana wa mkoa wa Mwanza wenye umri kati ya miaka 15 hadi 35 kwa mujibu wa sensa wako 1,291,000, ambayo ni sawa na asilimia 34.9 ya wakazi wote wa mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza una watu 3,600,000. 1,200,000 ni vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 35. Kwa hiyo ni matumaini yangu pia kwamba vijana hawa 1,291,000 miongoni mwao wengi wamejiajiri katika sekta hii ya mitindo, ushonaji wa nguo kupitia cherehani mbalimbali na mambo yanayofanana na namna hii. Kazi yoyote ukiwa unaifanya azifu umelazimishwa, haiwezi kukupa mafanikio. Maisha yetu ndiyo kazi zetu. Kama hatuko serious nayo, hayawezi kutuondoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia mwakani pia tusiwe tu na keki yenye sura ya cherehani, lakini pia wapange na wale zile cherehani pia eneo maalum ili tuone kazi za cherehani. Kwa hiyo kuwe na eneo la ubunifu, kuwe na eneo la ushonaji, kuwe na eneo na sisi tutakusapoti. Uaminifu ni kitu muhimu sana katika kazi yenu. Mambo ya njoo leo, njoo kesho ndiyo yanayotuondolea wateja. Leo unasema huyu bwana ameagiza product ya shilingi ngapi? 1,000,000. Mara ya kwanza unamletea tena kwa wakati, mara ya pili unamletea, mara ya tatu simu haipatikani, mara ya nne nauguliwa na mwanangu, nimesafiri wiki mbili, wiki tatu. Sasa tukifanya hivi hatuwezi kuingia katika soko la ushindani la dunia. Dunia inahitaji watu wa kweli, watu waaminifu, watu committed. Kazi yoyote unaoweza kuifanya, unaoifanya, ukiifanya kwa moyo thabiti, utapata mafanikio. Hata kama ni kazi ya uchungaji, kanisa litasimama imara kama unaifanya kwa moyo wa ndani, sio moyo wa nje. Ninachojaribu kusisitiza ni kwamba tuwe waaminifu kwenye hizi kazi. Client, mteja ni mfalme.